Alipokuwa akikutana na mtu, unaitwa nani? Naitwa Ibrahim. Tayari alikuwa anajinenea unabii, mimi ni baba wa watu wengi. Sara anapokutana na watu anasema naitwa Sara, tayari alikuwa anajitabiria, mimi ni mama wa watu wengi. Ndivyo ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Tunaita ambavyo havipo kana kwamba tunavyo tayari, na namna hiyo ndo tutaweza kuteka ufalme, tutaweza kuwa watu wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiona watu waliookoka, wanaojua misingi, wanaojua principles za Biblia, huwezi kuwakuta wamechoka hata siku moja. Wanaelewa misingi. Hautakiwi kuishia tu kwenye maombi. Unaweza ukaomba sana, lakini kama ukiri ni tofauti na unachoamini, hutapokea. Yesu amesema wazi, unatamka mlima ng'oka ili ung'oke. Inamaanisha usipotamka huwezi kupata. Lazima utamke unachoamini kwamba kipo, hata kama ukioni bado. Wewe ni mama uko hapa, hauna mtoto, unamwamini Mungu mtoto kwa miaka mingi. Unatakiwa kuita, kutamka, kujiona unao tayari, hata kama bado hawapo kwa mwili. Na matamshi yako siku zote yaendane na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Unajitamkia. Neno la Mungu linasema ya kwamba hapata kuwa na tasa, hapata kuwa na kuharibu mimba. Unashika tumbo lako, unajinenea. Ndivyo unavyofanya uhalisia wa ile ahadi kutimia kwenye maisha yako.
Amen.
Usipofanya hivyo huwezi kupokea. Utaona kama unaomba sana Mungu asikie. Hapana, Mungu anasikia na majibu kashakupa. Sema ili hayo majibu yatokee, ni lazima utume neno lihamishe kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze kubadilisha ukiri wetu. Ulimi wako una nguvu. Usikubali kula matunda ya midomo mibaya. Usikubali. Usione kama ulimi ni kiungo kidogo. Kinaonekana kidogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni kiungo kikubwa. Kinasababisha vitu. Ukijinenea udhaifu utakuwa dhaifu. Ukijinenea ukuu utakuwa mkuu. Sasa kwa nini usijinenee ukuu? Kwa nini usijinenee ushindi? Kwa nini usijinenee mambo makubwa na wakati mamlaka unayo na uwezo unao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko dada mmoja niko naye kazini, niliwahi kufanya naye maombi, anafanya biashara. Alinishirikisha kitu ili niombe naye. Nikamwambia hivi, kwa siku 7 fanya ile Mungu.